Nataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa baraka ya kufunga na kuomba. The blessing of fasting and praying. The blessing of praying and fasting or fasting and praying. Ndiyo ninataka kuangazia kidogo. Nilidhani nitafundisha kuhusu mwongozo wa maombi, lakini kwa sababu ya hali nitafundisha kesho. Lakini naomba nifundishe hii baraka za mfungo. Wakati Mungu anaongea kuhusu fasting sana kwa bidii, huwa anachukua ndege fulani ambaye ni ndege mkubwa kiasi, lakini amefanya kazi kubwa, anaitwa an eagle. Eagle ama anaitwa tai kwa Kiswahili, ni ndege ambaye ni mkubwa, na ndege huyu hufanya kazi vitengo tofauti. Huwezi mlinganisha na ndege wengine, huwezi mlinganisha na katika kiwango cha ndege, huwezi mlinganisha. Anaweza akaenda kinyume na mawimbi, mawimbi yanatoka hivi na akayaface. Ndege wengine hawawezi, wanaendanga vile upepo unaenda ndipo wataenda nao. Lakini kuenda kwake hivyo, haendi hivyo kwa sababu hana stamina. Ana uwezo wa kuenda, ana uwezo wa kupambana na hayo mawimbi na akaenda, na kweli kabisa akaenda. Kitu ambacho kimemsaidia ndege tai kusurvive katika jangwa na anywhere, ana vitu vitatu muhimu. One, inaitwa beak yake ama mdomo wake. Number two, inaitwa mbawa zake ama feathers zake, wings zake. And number three ni kucha zake. Hizo vitu vitatu ni very strong sana kwa tai. Beak yake, kucha zake na feathers zake ama wings zake. Now, ndege tai anahitaji kuishi miaka 70. Ndege wengine hawafikishi, lakini tai ana uwezo wa kuishi miaka 70. Nisikilize mtu wa Mungu, akifikisha miaka 40 huwa inabidi afanye maamuzi. Sasa hiyo maamuzi ndiyo itategemea kama ataendelea miaka 30 ama itabidi akufe. 30, akifikisha 40 years, amebakisha 30 years ya kuishi, lazima afanye kitu kinaitwa decision making. Now, hapo ndipo ambapo utajipata fedha zake ama wings zake zimekuwa very heavy, ni strong, zimezeeka, hawezi kupaa tena kiwango fulani. Kuna level hawezi kuenda. Sasa hana option. Number 2, beak yake imekuwa kubwa kiwango kile imejikunyata, haiwezi ikabeba chochote. Number 3, kucha zake zimechapa, zimezeeka, haiwezi ikashika vile ambavyo anaweza kushika swara na akaamuka naye, hawezi. Sasa huwa inabidi afanye maamuzi ambayo ni so painful to be able to survive in the season. One, atabidi atoke aende jangwani, mtu wa Mungu, apande juu ya mlima akakae, atapiga mdomo wake ukatike, kisha akae 90 days waiting for the mouth to come back. Ikisha tokea mdomo wake, atatumia the same beak mpya sasa, ang'oe kucha zake zote. Anatumia mdomo sasa, anang'oa kucha zote. Ikisha chomoka, anatumia the same mouth, anang'oa fedha zote zote, anabaki naked, uchi. Swali ni hili, kwani hali naye akishatoka hapo, anatoka akiwa very young eagle. Mwili ndio mzee, lakini kila kitu ni kipya. Wings ni mpya, beak ni mpya, kucha ni mpya, ana fly. Anytime Mungu amerelate kitu kinaitwa mfungo, ameuchukulia kiwango na huyu mnyama.